Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV. Karibu katika makala hii maalum ambapo katika makala hii tutapata kujua swala zima la mirungi, wengine wanaita gomba, wengine wanaita miraa. Kwa hiyo tutapata kujua swala hili leo. Tumebahatika kutembelea mtaa wa Yombo katika kijiwe maarufu kwa Juma Kahawa, mtaa wa Yombo na mtaa wa Ruvuma katika kijiwe hichi ambapo tunaona hapa watu mbalimbali wamefika hapa katika maeneo hayo, na ni kawaida yao ya kuwa wanapata kahawa majira ya asubuhi na kubadilishana mawazo kuhusiana na mambo mbali mbali yanayojiri, yakiwemo mambo ya kisiasa, mambo ya dini na mambo mengine mbalimbali. Pembeni yangu ninaye kaka hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani? Na mpenzi mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua jina lako.
Mimi naitwa Moshi Shabani Manungu, ni mkazi wa Temeke kwa Shukuru Kilakala, ila hapa ni maskani kwangu ambayo nimeshapazoea na ni lazima asubuhi tukutane hapa na jioni tunakutana hapa.
Ndio. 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 Bwana Moshi, labda katika makala yetu hii tunataka tuzungumzie swala zima la ulaji wa mirungi hususan kwa vijana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Labda kwanza wewe unaifahamuje mirungi?
Mirungi mimi naifahamu kwa kuiona, bahati nzuri sijawahi kuitumia, hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ina athari kubwa. Mara nyingi walaji wa mirungi hata kugombana wanagombana, ila sema tu ni watu ambao wanalia ndani. Wangekuwa wanalia nje ni sawasawa na mlevi anayokunywa bia, gongo, pombe aina yoyote ni sawasawa na mirungi tu, na wanagombana kiasi kwamba mpaka wanafikia kutoleana silaha.
Wengine wanasema kwamba ukila mirungi pengine wana kitu wanaita handasi. Handasi wewe labda unaifahamu ni nini?
Handasi manake ni kulewa. Handasi manake mtu amelewa, kwa sababu ikile ni kilevi, na kama ni kilevi na serikali imeona ile ni kitu ambacho kinaathiri watu, wakaamua wakipiga marufuku kama madawa ya kulevya, kama bangi. Sawa.
Labda na katika athari zake, moja ya athari kwamba umetaja hapa, pengine watu hugombana, pengine hata mtu hawezi kukusaidia kwa sababu ya ulaji wa mirungi. Kuna athari ambayo inasemekana ya swala zima la nguvu za kiume, unaizungumziaje?
Hilo swala umekuwa vizuri kuniweka wazi kwa sababu nilikuwa naogopa kuliongelea. Bahati nzuri mimi nimefanya kazi na watu hao walaji mirungi kiasi kwamba mpaka anaweza kuwa anakula mirungi amekaa akajikuta mbegu zinamtoka yeye amekaa chini, kiasi kwamba hata kama amekunja mguu anafikia kuusahau mguu wake kama ameukunja anautafuta. Ni kweli kabisa, athari ya mirungi kikubwa kabisa kinavunja nguvu za kiume na mbegu zinamtoka yeye hajijui, anajikuta ameshachafuka tu. Ni sahihi kabisa.
Bado tuko katika kijiwe hichi cha Juma Kahawa, na mimi mkononi kwangu hapa nina kikombe cha kahawa nikiwa naendelea kupata kikombe hichi kuonyesha kwamba tuko katika eneo hili maalum kabisa kwa Juma Kahawa, ambapo tunapata kahawa na tuna makala maalum ya kuhusiana na swala zima la ulaji wa mirungi, swala zima la ulaji wa mirungi. Labda nimtafute tena watu wawili watatu hivi. Kaka, nawe jina lako nani?
Mimi naitwa Fadhili Hamisi Ismaili.
Fadhili Hamisi Ismail, mkazi wa Temeke.
Ni mkazi wa Temeke
Labda wewe unaweza kuzungumzia vipi swala hili zima la ulaji wa mirungi?
hapa. Swala la mirungi bwana ni swala ambalo ni ulevi, ni ulevi ambao sioni kama kuna tofauti kubwa na mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya haya. Kwa sababu ukishakuwa kwenye mirungi inafikia wakati ile pesa unaona bora mirungi kuliko kula chakula ukashiba. Unakuwa, wanasema wenyewe, unakuwa kama addicted. Yaani kwamba wewe hufikiri chochote, unafikiria muda ufike ukale mirungi. Wanakesha, yani wale wala mirungi wanakesha mpaka alfajiri wanakesha. Laiti ungekuwa kukesha kule wanafanya ibada, nafikiri ungekuwa na thawabu nyingi sana. Lakini wanakesha, afya zao unakuta zimedhofu, nguvu za kiume. Nimemsikia mtaalamu alikuwa akizungumza kwenye TV kabisa, dokta, kwamba ni kweli mirungi Ina athari katika nguvu za kiume, wala mirungi baadaye inakuja kuwa huna nguvu za kiume. Na unapokuwa huna nguvu za kiume, ina maana ni mtihani. Wewe una mke na huna nguvu za kiume, mwisho wa siku madhara yake kwamba hata mke atadai talaka, kwa sababu ndoa ni ile mojawapo. Ile ndio inafanya ndoa idumu, ndo ndoa yenyewe. Sasa ukishakuwa huna nguvu za kiume, ina maana ndoa hakuna. Mla mirungi hali akashiba, kama maana mirungi inatakiwa pesa. Kwa hiyo anaona kuliko kula wali au ugali bora ale mirungi. Kwa hiyo anaweza akashindia kahawa, lakini baadaye aonekane anakula mirungi. Kwa hiyo kiafya, kinguvu za kiume, hatari shekhe.
Hebu tuambie athari ambazo umepata. Tumewasikia hapa kwa ndugu na jamaa wakisema kwamba ina athari. Miongoni mwa athari ni kwamba mtu anatumia hela ovyo, lakini miongoni mwa athari kwamba inaweza ikapunguza mpaka nguvu za kiume. Labda unazungumziaje hili?
Kwa hilo la athari, swala la starehe kwanza lina kipimo au lina kikomo. Kama unafanya starehe isiyokuwa na kikomo na kipimo, lazima upate athari. Starehe yoyote, hata pombe ukinywa nyingi, lazima utapata athari, japo wanaita wao ni starehe, na kiserikali labda inajulikana ni halali. Kwa hiyo ukitumia kwa wingi lazima ikuletee athari. Kwa hiyo swala la kusema kupunguza nguvu za kiume, kwa mimi sijaona kupungukiwa na kitu chochote, kwa sababu ule muda ninapofikia sehemu nataka kufanya starehe yangu ya mirungi, sijai kuona kwamba nimepungukiwa kitu fulani mwilini, hapana, zaidi ya kile ninachokitafuta. Then kama ni nguvu, pengine kama nina usingizi, nakata usingizi.
Pengine labda utaiambia vipi yani serikali wewe unaishauri vipi iruhusu na iwe ni moja katika ya zao ambalo linaipatia kipato au uchumi serikali kama ilivyo nchini Kenya, au iendelee kupigwa marufuku
Serikali kwa kawaida mamlaka yenyewe inaweza ikaangalia zaidi, pengine itafanya kitu gani, kwamba kama athari zipo ni kubwa, ndio maana tukasema hilo ni swala la kisayansi au la kidokta. Athari wao wakiona ni kubwa, wanaweza wakaendelea kupiga marufuku, lakini kama athari ni za kawaida, kama mtu alivyokunywa labda konyagi akizidisha ataanguka, atalala njiani, sidhani kama kuna sababu ya kupiga marufuku. Kama inawezekana iwe ni sahihi tu na wachukue kodi.
na wachukue kodi kama inawezekana, iwe ni sahihi na serikali wachukue kodi.
Naam, na wachukue kodi.
Shukran sana kwa mchango wako. Tunapenda tupate mawazo tofauti tofauti. Tunaye hapa kaka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jina lako nani na wewe ni mkazi wa eneo gani?
Mimi naitwa Yasin bin Khamis bin Rajab Mbegu Mnyamafu. Mimi ni mkazi wa eneo hili na pia ninaishi maeneo haya. Alhamdulillah.
Makala yetu tunazungumzia swala zima la ulaji wa mirungi. Mirungi wengine wanaita gomba. Labda kwa kuwa wewe ni Muislamu unahisi pengine au unajua dini inazungumzia vipi kuhusiana na swala zima hili?
Dini imekataza, sijazama sana, lakini dini kiukweli imekataza vilevi hivyo.
Na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wewe unaishauri vipi? Manake kila wakizuia lakini bado inaingia. Kila wakizuia bado inaingia. Unadhani tatizo ni nini na ushauri wako ni upi?
Ni kweli ina kipato kikubwa, wanapata sana pesa, hao wanaouza, wanaotumia, wanapata gharama, lakini ni vyema serikali ikaangalia kama wataona inafaa ili iwaingizie pesa. Hiyo ni shauri yao serikali, kwa kuwa serikali wao ndio wanaojua.
Naam.
Labda kwenye swala zima la dini wewe unafahamu labda dini imezungumzia vipi?
Swala la dini kuna baadhi ya wanasema ni haramu, kuna baadhi yao wanasema si haramu. Kwa sababu mimi sijazama sana kwenye dini, ila mimi nimeongelea tu kwa mapana, kwa sababu vipo vitu ambavyo watu wanatumia au watu wamepitia kutumia, japo kingine pengine ni haramu, kingine sio haramu, lakini na mwingine ni Muislamu, mwingine sio Muislamu, lakini wanatumia. Kwa hiyo hapo mimi nimeongelea kwa swala la matumizi, lakini swala la kidini, pengine imani yangu au kuamini kwangu, mimi naweza nikasema pengine ni haramu kwa sababu ya vitabu vinavyosema.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokiongelea mimi ni swala la matumizi.
Unaweza kuzungumzia vipi swala zima la ulaji wa mirungi? Wengine wanaita gomba, wengine wanaita miraa. Unaweza kuzungumzia vipi?
Kwa kweli bwana, kwa upande wangu mimi kuhusu mirungi naipiga vita sana, kwa sababu kwanza ni kilevi, mimi naita kilevi. Kilevi kile kwa kweli kina gharama kubwa sana. Kwanza gharama yake ni kubwa. Alafu wale watumiaji wenyewe tunasali nao, wengine wanakuambia ile bwana sio kilevi. Mtu akishapiga nani mswaki wake na nini, tunakuja tunasali naye. Lakini kwa kweli mirungi si mizuri, kwa sababu utakuta akili zao, mambo yao wanayoyafanya tofauti, hawalali, anapata athari yeye mwenyewe kwanza. Kuhusu afya yake mwenyewe inadhorota, kula hali vizuri, kulala hawalali. Kwa hiyo haina faida kwa kweli.
Kwa upande wa dini ya Kiislamu,
Naam.
unahisi dini inazungumzia vipi swala hili?
Kuhusu dini, kuhusu swala la mirungi, inazungumzia swala ambalo kwa Muislamu sio vizuri kutumia kwa kweli. Haituruhusu kutumia mirungi. Inaita ni kilevi. Haipendezi kutumia mirungi.
Okay. Na nini ushauri wako kwa vijana sasa wale ambao wanatumia hilo?
Mi ushauri wangu kwa vijana, kwanza mirungi haitakiwi kwanza. Alafu kwa nini sasa tunashangaa mirungi inakuwepo mitaani humu, inauzwa na watu wanaona, na viongozi wetu, serikali zetu au mapolisi ni wote wanajua sehemu za mirungi. Wanajua wapi wanauza na nani anauza. Wale ndio walikuwa wanatakiwa kwanza wadhibiti zile sehemu, na hata watumiaji watakuwa hawapati kama itadhibitiwa kikweli.
Unadhani ni nini ambacho kinafanya labda watu wanafahamu wanapouza, nani anauza, na bado inaendelea kuwepo? Nini ambacho kinasababisha?
Kinachosababisha ni ile kuelewana na kuogopa lawama basi. Hakuna kitu kingine, kwa sababu unajua kabisa mtoto wa jirani yangu anakula mirungi na anauza mirungi, lakini utakuta huwezi kusema, kwa sababu hata ukitoa taarifa zile baadaye zinakuja kuzunguka, wewe unaonekana mbaya sasa. Unaonekana wewe hufai.
Naye hapa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa atatuambia yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa gani na jina lake atatuambia ni nani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaka, wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa gani na jina lako kamili ni nani?
Kwanza mimi ni mwenyekiti wa mitaa mitatu, mtaa wa Yombo, mtaa wa Mtakuja na mtaa wa Ruvuma.
Allahu akbar.
Mwenyekiti mkuu katika mtaa Temeke ni Bakiri Mohamed Makele.
Ndio.
Kwa jina ninaitwa Abdallah Ali Yaga.
Abdallah Ali Yaga maarufu Yaga.
Naam, Yaga. Naam.
Maarufu Bwana Yaga. Hapa tumepata mwenyekiti wa serikali ya mtaa na yeye ni moja katika sasa hapa kwenye kikao hichi cha kahawa na ni mwenyekiti au unakuwa ni mmoja katika wajumbe katika kikao hichi?
Kwenye kikao hiki cha kahawa mimi ndio katibu wao, ni katibu mkuu wa kikao.
Wewe ndo katibu mkuu wa kikao kwa Bwana Juma Kahawa hapa.
Naam.
Naam. Labda Bwana Yaga, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa umeshawahi kupata malalamiko juu ya utumiaji wa mirungi?
Malalamiko ni mengi, malalamiko ni mengi.
Naam.
Kuna nyumba nyingi tu ambao wanauza mirungi na serikali tunashukuru kwamba wanafuatilia kwa karibu na wengi wanakamatwa kwa ulevi huo.
Ndio.
Naam.
Lakini pamoja na kwamba wanafuatilia kwa karibu na wengi wanakamatwa, lakini jambo hili bado linasemekana linaendelea siku hadi siku. Tatizo ni nini?
Tatizo vijana bado hawajaelewa, na sisi kama viongozi bado tunawapa somo ili waelewe madhara yake mirungi, kwa sababu mirungi watu wengi, nguvu kazi ya vijana huwa inakwisha kwa ajili ya mirungi, na sisi kama wajibu wetu viongozi ni kuwafahamisha kwamba kile hiki ni kibaya, na kama wakikaidi basi tunaripoti polisi ili polisi na wafanye kwa upande wao vile vile.
Tumesikia hapa kuna watu wengine wamesema ina athari, lakini wengine wamesema haina athari, kama Bwana Mawala pale alisema haina athari. Wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa upande wako unasemaje juu ya swala hilo la athari?
Mimi nasema mirungi ina athari kwa sababu mirungi inabadilisha siku, mchana inakuwa usiku, usiku inakuwa mchana. Kwa hiyo wakati wa kufanya kazi inakuwa vijana wote wamelala. Kwa hiyo ina athari katika kuendeleza taifa letu. Mirungi ina athari.
Sasa jitihada sasa kama wewe mwenyekiti wa serikali ya mitaa mitatu, jitihada gani ambayo mnachukua?
Jitihada tunachukua kwamba tunashirikiana na wajumbe wenzetu ili kuhakikisha makundi haya ya vijana ambao wanatumia miraa hii au mirungi tuikomeshe. Na Na tayari sasa hivi tunafanya uchunguzi wa kina ili kuwabaini wote wale ambao wanahusika na biashara hii, kwa ripoti sehemu husika katika mtaa wetu.
Lakini sasa mtu akija akakwambia, Bwana Yaga, wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na hususan mitaa mitatu, wewe ni mtu wa serikali, huoni kwamba jambo hili la ulaji wa mirungi serikali iruhusu ili iweze kupata kipato kama ilivyokuwa Kenya?
Hapana, mimi nitapinga vikali kwa sababu inaathiri nguvu kazi. Ukiruhusu mirungi basi tayari usharuhusu vijana kuto kufanya kazi. Kwa hiyo mirungi ni ulevi. Kwa hiyo na mimi nitakuwa mmoja wapo kati ya wananchi au viongozi wa serikali kupinga kwa nguvu zangu zote kuhusu utumiaji mirungi katika nchi yetu.
Walaji wanasema wanakula kistarehe, kwa sababu ukuti watu wanagombana, wanapigana, wanatolea maneno ya kashfa. Sijawahi kupata. Lakini bangi nasikia athari zake ni kubwa sana yani. Unaweza kuchanganyikiwa, umeona, ukaokota makopo, umeona. Kwa hiyo ni bangi ni hatari kubwa sana kushinda mirungi yani. Mirungi naona ni bora zaidi kushinda bangi.
Kwa hiyo bora zaidi kwa utumiaji au kiathari?
Kiathari yani.
Ni afadhali
Bangi ni afadhali ya nani mirungi kuliko bangi.
kuliko bangi. Okay. Labda sasa wewe ukiambiwa uishauri serikali, utaishauri serikali iruhusu kama zao la kupatia la kiuchumi la biashara au?
Na mimi ilikuwa naishauri tu serikali ni kwamba hili jambo wangekuwa wameliruhusu yani, kwa sababu lile jambo kama anavyozungumza, kwa sababu wanakaa watu kama kundi, wana maeneo yao wenyewe walaji, wanakaa tu watu kistaarabu, wanakula, wanabadilishana mawazo, umeona bwana. Kwa hiyo na pale pale serikali inajipatia hivyo hivyo kipato yani. Kwa hivyo naona kama mirungi wangeiruhusu tu wakala wale wanaotumia yani. Ila bangi naikemea sana, bangi sio kilevi kizuri.
Okay. Shukran sana Bwana Abdallah Rais. Labda una jambo gani la kuambia wale watumiaji wa mirungi, wasia wako?
Usia wangu waendelee kutumia tu, kwa sababu unaona hawagombani. Sijawahi kusikia bana wamepigana wale kwenye mirungi, sijawahi kusikia yani.
Ndio.
Ila bana yule kamchoma mwenzio na kisu sababu ya bangi.
Ndio.
Lakini bwana utakuta wale watu wanakaa kistaarabu, wanakula, wanamwagikana vizuri, hivyo.
Kuzungumzia suala la mirungi kwa ujumla, sisi tumezaliwa tukakuta Tanganyika hii na Tanzania watu wanakula mirungi.
Ndio.
Especially nikizungumzia mimi mama yangu mkubwa aliolewa na Msomali, Mzee Ahmed Nur.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeishi na kaka zangu Saidi, Suleiman, Omari na Ali ambao sasa hivi wote hao wameshatangulia mbele za haki.
Ndio.
Na nimekaa nao Arusha, walikuwa wananituma mtaa wa Bondeni Arusha kwenda kuwachukulia mirungi, na ndio na mimi nikajifunza kula mirungi huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa kipindi chote mimi nimekula mirungi na nimewaona wale, sijaona madhara makubwa ya mirungi kama ilivyo katika starehe nyingine.
Ndio.
Sijui kama ndugu mwandishi unaweza ukaniambia uliwahi kuona mahali watu wanakula mirungi wakapigana?
Hili ndio maana tumekuja hapa ili tuweze kupata. Kuna moja katika watu tuliohoji hapa amesema huwa inatokea hali hiyo.
Sio kweli.
Ndio.
Mimi nimetumia mirungi, niliamua kuacha mwenyewe kwa ajili nilitaka kuacha sigara. Sasa kwa kuwa mirungi inakwenda na sigara sana, kwa hiyo mi nikaamua kuacha ile mirungi. Lakini kama kuna madhara ya kiafya, naweza nikasema sikatai, kwa sababu mi sio daktari na wala sio mtaalamu. Madhara yake ni madogo ukalinganisha na sigara, ukalinganisha na pombe. Sigara, unavuta sigara, unaambiwa kabisa kwamba inakuletea kansa ya mapafu. Sasa sijapata kumpona mtaalamu akaniambia bana, athari halisi za mirungi ni nini? Lakini athari za pombe zinaeleweka, athari za sigara zinaeleweka, lakini unanitajia tu ni madawa ya kulevya, athari zake ni nini?
Wanasema inapunguza nguvu za kiume na kwa hiyo heshima nyumbani inakuwa haipo.
Sio kweli.
Nimeona kaka zangu wamekula mirungi mpaka wametangulia mbele za haki na wamezaa watoto tena wengi sana. Wale watoto walikuwa wanatoka wapi kama ilikuwa inaua nguvu za kiume? Lakini Kenya pale watu wanakula mirungi na mpaka leo watoto wanazaliwa. Uliambiwa Kenya ina upungufu wa watu kwa sababu wanakula mirungi.
Sasa ushauri wako wewe kama Bwana Mawala ambaye ni mtumiaji mstaafu, unaiambiaje serikali?
Naiambia serikali iwaachie watu wale miraa. Wanaweza wakaweka kiwango kwamba ikiingizwa ilipiwe kodi kiasi fulani. Madhara ya mirungi naweza nikasema ni madogo, kwa kuwa nimeishi na kaka zangu toka mwaka 66 Arusha, wanakula mirungi. Sijapata kuona watu wanakula mirungi wanapigana, sijapata kuona watu wanakula mirungi wanakashifiana. Wanakula mirungi kwa starehe na kahawa, unasikia, na chai yao, wanaongea, wanapeana mawazo ya maendeleo. Unasikia? Tofauti na wanywa pombe, wanapigana, wanagombea wanawake, wanafanya mambo ya zinaa. Na unaweza kumuona mtu mla mirungi anapanga mipango ya zinaa.
Navyofahamu wewe ni kada maarufu sana wa Chadema Temeke hii, kada maarufu mkubwa sana wa Chadema. Kama ikitokea Chadema ikapata nchi, je, mtaruhusu swala zima la mirungi ili kusaidia income ya tax ya kodi ya nchi kuweza kuwa juu?
Hayo ni mawazo kama yangu mimi, nitayapeleka na yakikubalika, ningeshauri waruhusu watu wale mirungi kuliko hii kukimbizana huko maporini kwa ajili kile kitu ni majani. Saa ingine anaweza akawa ni dawa kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo mimi ningetoa wazo la kwamba wale waruhusiwe. Hakuna sababu ya yote leo hii askari wanaacha kufanya kazi za maana za kuzuia majambazi, wezi, wanakwenda kupambana huko porini kwa ajili ya majani mirungi. Kwa hiyo naona hili jambo wangefanya kazi zingine za kitaifa, kwa mfano kuzuia bangi, umesikia? Lakini sio kwenda
Kwa nini bangi izuiwe, mirungi isizuiwe?
bangi. Madhara ya bangi ni makubwa. Ukitoka sigara, bangi iko juu kwa sababu ya hali ya ule moshi, unasikia, na hali ya kupanda kwenye ubongo kwa haraka kuharibu. Sijui kama mwandishi umewahi kuvuta bangi wewe?
Hapana.
Hujawahi. Basi nakueleza mimi katika umri wangu nimevuta bangi mara tatu, na ni mara tatu tu.
Na ukaacha. Ndio.
Unasikia, nilivuta bangi mimi mara tatu.
Sasa wewe uliacha kwa sababu ya moshi au uliacha kwa sababu ya vituko vilivyotokana na wewe kuvuta?
Yaani nilivyoona yale mambo yanayonipata nikajua hii ni athari na nikaacha moja kwa moja.
Swala la mirungi siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu mimi sijawahi kutumia.
Wewe ushawahi kutumia?
Na bahati nzuri au bahati mbaya sijawahi kutumia sigara, sijawahi kutumia mirungi, sijawahi kutumia bange. Naam. Ila kitu kimoja tu, kuna mwaka nilishawahi kuvuta bange, nilikula kashata zangu zote. Na nikaona basi haina haja ya kutumia kitu hiki.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, huyo ndo Bwana Juma akwambia hajawahi kutumia vitu vingine hivi, lakini kuna mwaka alivuta bangi kwa sababu anauza kahawa na kashata, basi alikula kashata zote. Sasa ikawaje Bwana Juma?
Naam, nikaona kumbe kitu hiki hakifai kwa sababu bange kwanza ukiangalia hata kama mtu umefanyia wewe kosa, utasema yule bange. Yule bange inakutoa mtu thamani hata kama umedhulumiwa wewe.
Hata kama umedhulumiwa wewe.
Yaani hata kama umedhulumiwa wewe, unadai haki yako, wanakwambia yule bange, sasa ya nini kutumia kitu kama hicho?
Kwa hiyo ulikula kashata.
Hakifai, hakifai. Mimi nikula kashata zangu.
Shukran sana Bwana Juma, na tumefurahi kwa wenyeji wako na sisi wageni wako tumetembelea leo kijiwe chako hapa, lakini pia tukuombea kwa Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya wewe kupata riziki ya halali.
Inshallah, inshallah. Nashukuru sana na sisi nasema karibuni sana.
Ndio.
Karibuni sana, tunakaribisha kwa hoja mbalimbali kama utakuwepo.
Ndio.
Basi inshallah tunawakaribisha.
Inshallah. Shukran sana na mpenzi mtazamaji, basi hapa ndivyo tunavyomalizia tamati yetu ya makala yetu hii ya leo ya kuhusiana na ulaji wa mirungi au miraa au gomba. Tumesikia maoni mbalimbali. Wengine wanasema iruhusiwe kama vile Kenya wanavyoruhusu, lakini wengine wanasema hapana, haifai Dini hairuhusu, haifai. Kwa hiyo ni maoni mbalimbali ya watu. Unapokutana na watu mbalimbali, basi kila mtu anatoa maoni yake mbalimbali. Ni mimi mtayarishaji wako na mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahmani Masawe kutoka Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.